Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu, tunakuabudu Baba, tunakusifu, tunakutukuza. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu zaidi yako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, maana wastahili kuinuliwa. Miungu mingine hatuinui, hatuiabudu wala kuitukuza, ni uchafu, ni takataka. Tunakuabudu na kukutukuza wewe tu unayeishi, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, niko ambaye niko. Pokea sifa Baba, unastahili sifa, ni wewe peke yako. Sante Baba, tunakushukuru kwa kutukomboa pale msalabani, umetununua makabila, mataifa na kila rangi. Tunakushukuru Mungu wa rehema. Tazama hata tunapoelekea mwisho wa mwaka huu 2025. Baba, tunakushukuru kwa kutupa pumzi, tunakushukuru kwa kutulinda, tunakushukuru kwa kutembea nasi. Sante, tunakushukuru Mungu wa rehema, hata tunapoelekea lango jipya la mwaka 2026. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Baba, unastahili sifa. Pokea sifa Baba yetu. Sante, tunakushukuru hata kwa kutupa kibali tena siku ya leo kukusanyika kwa ajili ya jina lako. Naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalivari ipite kwenye mioyo, kwenye akili, nafsi, ufahamu wa kila moja moja, masikio pia, ikawatakase watoto wako hawa na kuwaweka tayari kwa ajili ya neno na chakula ulichokiandaa kwa ajili ya nafsi na roho zao ambazo Bwana unaendelea kuzijenga na kuziandaa kwa ajili ya parapanda. Sante Baba, hata mimi mtumwa wako niko tayari pia Bwana, naomba ukanitumie kwa kuwa ni chombo chako, kwa wafundishe watoto wako neno hili kupitia mimi, ukawajaze neema yako, ukajaze imani zaidi, ukawalinde na kuwatetea watoto wako hao, ukazidi kuwajenga sawasawa na mapenzi yako. Sante Baba, kwa jina la Yesu nafunga kuzimu, nafunga mauti, lada zote, minara, network, antena, darubini zote, michoro yote ya uovu iliyochorwa kinyume nasi nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Sante Mungu wa rehema, sante Simba wa Yuda, tunaachilia nuru yako, damu yako ikatufunike, tunaachilia amani yako ikatawale, tuingie hapo na tutokapo Baba, ulinzi wako ukawe pamoja nasi. Sante Mungu wa rehema, sante Simba wa Yuda, mwamba wa kale, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe. Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema panga malengo yako kwa mwaka 2026 pamoja na Yesu. Panga malengo yako kwa mwaka 2026 pamoja na Yesu. Tutasoma kitabu kitakatifu Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, lakini tutasoma pia kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 5. Tunaanza na Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, ninasoma kwa jina la Yesu. Niite nami nitakujibu na kukuambia mambo makubwa yaliyofichika ambayo hujapata kuyajua. Narudia tena, niite nami nitakujibu na kukuambia mambo makubwa yaliyofichika ambayo hujapata kuyajua. Lakini tukija kusoma pia kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 5, ninasoma pia kwa jina la Yesu. Mose akamwambia Mungu, lakini Waisraeli hawataniamini wala kunisikiliza, bali watasema kuwa wewe Mwenyezi Mungu hukunitokea. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, unashika nini mkononi mwako? Mose akamwambia fimbo. Mwenyezi Mungu akamwambia itupe chini. Mose akaitupa fimbo chini, nayo ikageuka kuwa nyoka. Mose akaikimbia, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako umkamate mkia. Mose akanyosha mkono wake akamkamata nyoka, akageuka tena kuwa fimbo mkononi mwake. Mwenyezi Mungu akamwambia hivyo, Waisraeli watapata kuamini kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zao, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo nimekutokea. Narudia tena kwa msisitizo. Mose akamwambia Mungu, lakini Waisraeli hawataniamini wala kunisikiliza, bali watasema kuwa wewe Mwenyezi Mungu hukunitokea. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, unashika nini mkononi mwako? Mose akamwambia fimbo. Mwenyezi Mungu akamwambia itupe chini. Mose akaitupa fimbo chini, nayo ikageuka kuwa nyoka. Mose akaikimbia, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako Umkamate mkia. Mose akanyosha mkono wake akamkamata nyoka, akageuka tena kuwa fimbo mkononi mwake. Mwenyezi Mungu akamwambia, hivyo Waisraeli watapata kuamini kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, nimekutokea. Somo letu la leo linasema panga malengo yako kwa mwaka 2026 pamoja na Yesu. Kama tunavyojua tupo mwishoni mwa mwaka, tumebakiza siku chache tuingie mwaka mwingine, na hili somo litakusaidia sana wewe askari wa Yesu, kwa sababu humu masomo mengi yanayofundishwa yanawajenga zaidi na kuwatengeneza zaidi kuwa askari wa Yesu kwa ajili ya kazi yake. Maana sisi ndio askari wa Yesu, taifa lake takatifu. Sisi ndio tunatakiwa tumtetee Yesu. Sisi ndio tunatakiwa tumvunie Bwana Yesu mavuno. Sisi ndio tunatakiwa tueneze habari njema za ufalme wa mbinguni. Sisi ndio tunatakiwa tusimame na kuupigania ufalme wa mbinguni ujengeke duniani kwa wanadamu, ili wengi wapate kutubu na kumrudia Yesu. Sasa kama sisi ambao ni askari wa Yesu, mbingu inatutazama, mbingu inatutegemea, Bwana Yesu anatutazama na kututegemea pia, tutashindwa kutembea katika malengo, tutashindwa kutembea katika mipangilio, tutashindwa kutembea katika kupanga malengo. Basi tutajikuta mwaka 2025 tulivyotembea viwango vile vile, mafuta yale yale, na mwaka 2026 mtu anayatembelea yale yale. Sasa Bwana anataka uamsho mkubwa. Bwana anataka askari wake, watenda kazi wake wawe na malengo, kwa sababu mtu yoyote asiyekuwa na malengo atofautishwi na kipofu anayetembea ajui anaenda wapi, ajui mbele kuna nini, ajui kuna hatari gani iliyopo mbeleni, ajui majira na nyakati, ajui. Kwa sisi ni wana wa nuru, ni watoto wa nuru, maana Yesu ndiye nuru yetu, Yesu ndiye nuru. Hivyo sisi wana wa nuru tunapaswa tusiwe kama vipofu, tunapaswa tuwe wenye hekima, tunapaswa tuwe wenye kuona, tunapaswa tuongozwe na Yesu na Roho wake Mtakatifu. Tunapaswa tuishi kwa mipango, tuishi kwa malengo. Ndio maana somo hili ni la lazima kwako na ni la muhimu kwako, hasa wewe unayetaka kutembea na Yesu katika viwango vya tofauti, viwango vya juu kwa mwaka 2026. Yamkini ulikaa chini ukaangalia mwaka 2025, yamkini ulikuwa mgumu kwako, ulikuwa uendi vitu vingi, ulikuwa unajaribu kumtafuta Yesu, unajaribu kuwa karibu naye, lakini inashindikana. Basi unaposikiliza somo hili, uwe na karatasi lako pembeni au uwe na daftari lako na penseli au peni, andika haya, yatakusaidia kweli kweli, yatakufanya mwaka 2026 uwe wa tofauti kwako. Maana huu mwaka 2026 tunaouendea ni mwaka ambao katika unabii ni mwaka ambao mbingu inasubiria jambo la muhimu kweli kweli kwa sisi askari wa Yesu, kwa sisi taifa takatifu la Yesu. Lakini ni mwaka ambao tunatakiwa sisi askari wa Yesu tutembee katika viwango vya imani ya hali ya juu sana, kwa sababu mashambulizi, adui amesimama, lakini na sisi kwa kuwa tulishamshinda pale Kalivari msalabani kwa damu ya Yesu tukamshinda, tunapaswa na sisi tusimame kuupigania ufalme wa mbinguni katika muda mchache tuliobakiza parapanda kupigwa. Tuna muda mchache. Hivyo basi somo la leo linasema panga malengo yako kwa mwaka 2026 pamoja na Yesu. Yamkini 2025 ulitembea bila Yesu, au ulitembea lakini kwa kuchechemea, Yesu akiwa mbali na wewe. Jitahidi mwaka 2026 utembee sana karibu na Yesu, utembee sana pamoja na Yesu. Mwaka 2006 ukawe ni mwaka wa tofauti sana, mahusiano yako na Yesu yakawe ni mazuri, yakawe ya hali ya juu, na Bwana akakusaidia, kwa sababu siku zote tunapopanga malengo tunakuwa Tunamruhusu Mungu atembee nasi ndani ya malengo hayo. Maana mtu yote ambaye hana malengo ni hatari sana katika maisha. Yaani kuna asilimia kubwa sana ya mtu huyu kushindwa, kwa sababu ni mtu ambaye anatembea hajui anaenda wapi, anatembea hajui anataka nini, anatembea. Sasa lazima tuwe na malengo, na ndio maana hili somo ni la muhimu kwako, hasa katika kipindi hiki cha mwisho tunachosubiria siku chache tuingie mwaka mwingine. Usiingie mwaka mwingine bila kupanga malengo utakayotembea nao kwa mwaka huu 2026. Mimi huwa kabla sijaingia mwaka mwingine, mwishoni mwa mwaka, huwa napanga malengo, naandika kwenye daftari malengo ya mwaka huo ninaoenda kuuanza, na yale malengo ninayatolea sadaka na kumruhusu Bwana atembee pamoja nami katika malengo hayo. Lakini pia na katika ule mwaka ninapokuwa natembea na yale malengo, kila lengo lililotimia naweka tiki kwamba limetimia. Angalia Yesu alipokuja duniani, kila alichokuwa anakitimiza kwenye unabii alikuwa anasema na hili leo limetimia. Hata mbingu ina malengo. Hata kwa Yesu kuja duniani ilikuwa ni malengo, na lile lengo likatimia, akafa pale msalabani, tukapokea wokovu. Malengo. Ndio maana hakuna askari wa Yesu anayesema mimi ni askari wa Yesu anataka kutembea viwango vya juu, hana malengo. Yaani wewe unakuwa sio tishio kwa adui, kwa sababu anajua huyu ni kama kipofu au ni kama mtu ambaye anasukumwa na upepo. Upepo ukienda huku na yeye anaenda huku, upepo ukirudi huku na yeye anarudi huku. Lakini yule mwenye malengo anatembea ndani ya maono, anatembea ndani ya malengo, anatembea hata inapokuja adui anataka kumyumbisha, anaangalia malengo yangu haya ambayo niliyakabidhi kwa Bwana na Bwana alisema nami, aliniongoza na bado ananiongoza, yanasema nini? Atastiki ndani ya malengo. Na ndio maana somo la leo litakusaidia. Angalia hapa, tunaona Kutoka 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, tunaona habari ya Mose. Mose ni Musa. Tunaona Musa alipokutana na Yesu au alipokutana na Mungu pale mlimani, wakati kile kichaka kinawaka moto. Tunaona Mungu alimwambia na kutuma Misri, nimesikia kilio cha watoto wangu, kilio chao cha Waisraeli nimekisikia, na kutuma, nenda kwa Farao. Lakini huyu Musa alimwambia Mungu, hawa Waisraeli wataniamini vipi kama kweli umenitokea, kama kweli umenituma, wataniamini vipi? Mungu alimwambia, una nini mkononi mwako? Kumbe lazima uwe na kitu. Alafu kupitia hiki kitu ndio umruhusu Mungu kupitia hiki kitu sasa Mungu adhihirike, Mungu afanikishe. Ndio maana akamwambia Mungu, nina fimbo, na Mungu akamwambia itupe hiyo fimbo, na ile fimbo ikageuka ikawa nyoka. Na Musa aliogopa, lakini Mungu akamwambia kamata mkia wa huyu nyoka. Alipokamata iligeuka kuwa fimbo. Na hivi ni katika vile vitu ambavyo Mungu alimwambia utakapoenda kuongea na wazee wa Israeli utafanya miujiza hii, watakuamini kwamba Mungu wa baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo amekutuma, amezungumza nawe na ndiye aliyekuagiza. Na kweli Musa alifanya vile, na hao wazee wakamwamini na hata wakakubali kuacha Misri kwenda Kanaani, wakakubali, na Musa akawaongoza kwa msaada wake Bwana. Kwa mpaka hapa tunaona kumbe lazima uwe na kitu, na ndio maana hata Mungu unapomwendea mbele yake, Baba nataka hiki na hiki, Mungu anaangalia una nini mkononi mwako, anaangalia kwenye moyo wako kuna utayari wa kile unachokiomba, kuna utayari. Na ndio maana angalia hata tunapoenda kwenye maombi, Mungu kitu cha kwanza anachokimbilia kuangalia kwenye mioyo, kuna imani, anaamini haya anayoyaomba ili nimpatie, maana pasipo imani ni kazi bure. Angalia hata huyu mama ambaye ni mjane, Nabii Eliya aliyetumwa kwa ajili ya huyu mama. Tunaona huyu mama alikuwa na unga, alikuwa na mafuta, alikuwa na kitu mkononi mwake.
Na kile kitu alitoa na Mungu akamzidishia zaidi. Kwa hiyo hata na sisi tunapoenda mbele za Mungu na malengo yetu, Baba, malengo yangu ni haya. Lakini kabla ya kuandika hayo malengo, unaomba Baba, naomba niongoze, kwa sababu nimechagua ufalme wako wa mbinguni. Wewe ndiye unayeyajua ya mbeleni. Naomba na Roho wako Mtakatifu anisaidie yale ambayo unataka kwa mwaka 2026 nitembee nayo, niyaishi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na kwa ajili yako. Naomba niongoze. Bwana atakupa, atakusaidia. Utakuta unaandika, unaandika, unaandika na yale unayatolea na sadaka. Shuhudia, mwaka wako utakuwa tofauti sana. Mimi nikiwaambia jinsi ambavyo huduma ilivyokuwa imeanza. Kabla hii huduma haijaanza, Bwana alisema nami, Bwana alinituma, Bwana aliniambia itakuwa hivi, itakuwa hivi, nitakuongoza, nitatembea pamoja nawe. Yatapita majaribu mengi, vikwazo vingi, utapelekwa mpaka mahakamani. Haya yote ni kwa sababu uache kazi inayofanya, kwa sababu adui afurahi nafsi hata moja inapovunwa. Lakini Bwana aliniambia katika yote tembea katika utakatifu, katika yote ongozwa na Roho wangu Mtakatifu na mimi utashinda yote, kwa kuwa nilishashinda pale Kalvari. Kwa hiyo ndio maana hata malengo ya mwaka, kabla sijaanza mwaka, huwa napiga magoti, Bwana, kwa mwaka huu umetembea nami, na mwaka ujao naomba uendelee kutembea nami, nifanye yapi? Na ndio maana hata mwaka huu 2000 na ngapi na 24 mpaka 2025 Bwana alishaniambia ofisi itafunguliwa, mashine zitanunuliwa, vitabu vitaanza kuprintiwa. Haya yote nilikuwa naandika vitabu hivi, lugha hizi zitakuwa translated. Haya yote alishaandikwa. Kwa hiyo kila mwezi nilikuwa napitia lile lililotimia, huwa naweka tiki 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 mpaka inapofika Disemba, unaona katika ule mwaka yale yote niliyokuwa Bwana amesema nami yametimia. Kwa hiyo unaangalia katika yale ambayo bado hayajatimia, ufanye nini sasa? Unakaa chini ndio unaangalia kuna kitu gani ambacho kilinifanya nikafanya na kushindwa kutimiza hili. Hayo unatakiwa uyaweke kwenye malengo ya mwaka unaofuata kwa ajili ya kufanyia kazi. Wengi hawako hivyo. Unakuta mtu anafurahia tu, oh, Disemba imefika, anafurahia mwaka mpya, unafurahia. Sawa, unaingia mwaka ule mpya, kuna malengo yoyote au unaingia kama kipofu? Na wewe ndio askari wa Yesu, unataka kwenda kupigana na ufalme wa giza kwa ajili ya kutetea ufalme wa mbinguni. Unaenda bila malengo, adui atakutungua. Lazima tusimame tukiwa thabiti, tukiwa na imani hali ya juu, tukiwa na malengo. Angalia, Musa alikuwa na fimbo mkononi mwake na Mungu akaitumia. Kumbe tunapokuwa na malengo tunamjulisha Mungu kwamba Baba, sisi kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa uwezo wetu peke yetu hatuwezi, lakini malengo haya tunaomba utembee nasi, utusaidie kuyatimiza. Hata yale yanayohusu fedha, Bwana atafungua milango kwa sababu tayari umemkabidhi yeye akusaidie. Bwana ataleta watu, Bwana atafungua milango, atafungua njia pale pasipokuwa na njia. Angalia, kupitia fimbo hiyo hiyo Mungu alipiga bahari ya Shamu na wana wa Israeli walipita katika bahari, ilipasuka pande mbili, walipita. Musa, una nini mkononi mwako? Na Bwana anakuuliza leo, una nini mkononi mwako? Unafurahi mwaka unaisha, unaingia mwaka mwingine. Kuna malengo umeyapanga kwa mwaka ujao? Yamkini viwango vya kiroho ulivyotembea navyo vya mwaka huu, hata muda wa kusoma neno, muda wa kuwa karibu na Yesu kuwa nao. Kaa chini, angalia ni vitu gani kwa mwaka huu vilikufanya ulishindwa kuwa karibu na Yesu. Kamwe usikubali mwaka 2025 ulivyoishi na mwaka 2026 uishi hivyo hivyo na mafuta yale yale. Angalia hata taa inapokuwa inawashwa. Umeweka mafuta, kuna muda mafuta yanaisha, taa inazimika. Hivyo ndivyo na wewe pia, lazima uchochee mafuta, lazima uwe katika viwango tofauti. Angalia hapa tukisoma Yeremia, tukija kusoma kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakujibu na kukwambia mambo makubwa yaliyofichika ambayo hujayapata kuyajua. Angalia tunapoandika kumbe ajenda zetu, tunapoandika mipango, malengo kwa mwaka 2026, alafu tunayapeleka kwenye maombi. Hapa tunamwita Mungu, tunamwita Baba, Baba, ninakuita. Tazama, kuna yale mengine ambayo mimi kwa macho ya nyama siyajui, lakini yanaenda kutokea kwa mwaka ujao katika maisha yangu. E Bwana Yesu, naomba nifunue haya, nisaidie katika kuyaandika. Baba, naomba nisaidie hata yale ambayo nimeandika, lakini kwa macho ya nyama, kwa akili za kibinadamu ni magumu. E Baba, naomba ukaachilie wepesi. Angalia hapa, niite nami nitakujibu na kukuambia mambo makubwa yaliyofichika ambayo hujapata kuyajua. Yamefichika kwa macho ya kawaida, kwa akili za kibinadamu tunaona ni magumu, tunaona hayawezekani, lakini kwa akili za mbinguni, kwa network za mbinguni, kwa wiring za mbinguni yanawezekana. Ndio maana tunapoenda na ajenda mbele zetu, tunapoenda na malengo mbele ya Mungu, pale tunakuwa na kitu cha kumwambia Bwana, tuna hiki kitu, tunaomba kwa hichi kitu, wewe uanzie hapa, utusaidie katika haya malengo kuweza kuyafanikisha. Unakuta mwingine hata ajui kwa mwaka ujao afanye nini, ajui kwa sababu hakuwaga akiishi kwa malengo. Piga magoti, mruhusu Bwana afungue akili yako na ufahamu. Hakuna mtu aliyekuja duniani bila malengo, hakuna. Mwingine anaweza akasema mimi sijasoma, mimi sina elimu. Elimu ni za hapa hapa tu duniani. Kipindi kile cha zamani, angalia mababu zetu walikuwa hata shuleni hawaendi, hakukuwa na masuala ya elimu. Haya ni ya sasa hivi tu, ni hizi new technology zilizokuja kwamba ni lazima tusome kwa sababu ndio dunia iko hivyo. Lakini hata yule ambaye hajasoma kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake ambacho kwa hiki kitakuwa msaada kwa wengine, ambacho kwa hiki kitakuwa msaada kwa ufalme wake wa mbinguni katika kukijenga. Angalia, wengi hata shule hawakwenda, lakini ni mabilionea, matrilionea. Ni kwa sababu wanatembea ndani ya kile Mungu alichokiweka ndani yao. Waliishi kwa malengo, walijua hatima zao na wakatembea ndani ya hatima zao. Lakini wengine unakuta hata wana hayo ma PhD, wana elimu za juu kabisa, lakini hata hizo elimu haziwasaidii. Maisha wanayoyaishi ni ya kawaida kabisa au ni magumu kabisa kuliko hata yule ambaye hajasoma. Ni kwa nini? Kwa sababu huyu anajua kile Mungu alichokiweka ndani yake na anatembea ndani ya kile Mungu alichokiweka ndani yake. Na ndio maana leo somo hili litakusaidia tunapoenda na malengo mbele za Mungu. Tunamuita Baba, niite nami nitakujibu na kukwambia mambo makubwa yaliyofichika ambayo hujapata kuyajua. Ni wangapi wanamuita Bwana tunapoelekea mwisho wa mwaka? Mtu anafurahia tu amekula pilau la Krismasi, anafurahia na mwaka mpya, watu wanashangilia, wanafurahi, tumeingia mwaka mwingine. Sawa, mwaka ulioumaliza umejenga nini katika ufalme wa mbinguni? Kwa sababu mwisho wa siku huyu mtu wa mwilini, huyu wa nje, huyu anafurahi kwa sababu amejenga yale ya duniani, lakini huyu wa ndani umemjengea, umemwandalia? Angalia hapa, tunapokuwa na malengo, kwa nini tuwe na malengo? Kwa nini tupange malengo ya mwaka 2026? Mwingine anasema mimi najitahidi hata kusoma, nikijaribu kusoma siwezi kusoma. Kaa chini, angalia ni vitu gani vinakufanya ushindwe kusoma neno. Oh, sina muda hata wa kuomba. Ni vitu gani vinavyokufanya ukose muda wa kuomba? Kwa sababu haiwezekani. Mbona muda wa social media ukosi? Kwenye ma WhatsApp, kwenye ma Twitter, ma TikTok huko, ma Instagram, mnashinda masaa na masaa. Hata kumpa Bwana 20 minutes, masaa dakika hata 24 au dakika 10 usoma neno la Mungu, unasema huna. Lakini kupiga simu, kuchati, kufanyaje, muda unao. Kaa chini, jiulize vile vitu vinavyokufanya upoteze muda katika kumtafuta Bwana, vifanyie kazi, viache. Mpe Bwana muda wa kutosha kwa ajili ya ufalme wake wa mbinguni. Hivyo kwa nini tunapanga malengo kwa mwaka 2026 pamoja na Yesu? Na somo hili limetolewa leo ni kwa sababu tuna siku chache tunaingia mwaka mwingine. Usije ukasema sikuwa najua nikajikuta nimeingia huu mwaka pasipo kujua. Ndio maana tumelitoa kabla ya huu mwaka, ili hata siku hiyo utakapohukumiwa uambiwe kabisa, na siku fulani kwenye madhabahu yangu takatifu nilisema na wewe. Hivyo tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, tubadilike ili huu mwaka tunaoingia ukawe wa tofauti. Kwa nini tunapanga malengo kwa mwaka unaokuja au kwa mwaka 2026, hasa sisi askari wa Yesu? Sababu ya kwanza, tunapanga malengo ili tuweze kutembea pamoja na Yesu katika malengo hayo. Kwa sababu tusipopanga malengo, Bwana anashindwa kutusaidia, kwa sababu anashindwa kujua tunataka nini. Ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Jina lake lipo, lakini hatuombi. Kama hatuombi, Mungu anajua tuna uhitaji. Lakini tunapoomba, tunapokuwa na malengo, ni kwamba tuna mahitaji. Mahitaji yetu ni haya, na tunapoweka kwenye maombi, tunamruhusu huyu Bwana sasa, kama neno lako linavyosema, ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Ili huyu Bwana kwa jina lake, kwa sababu tumeomba, atusaidie ushindi, atusaidie kuweza kuwa na mafanikio katika yale tuliyoyapanga. Angalia wengi waliofanikiwa wanatembea ndani ya malengo. Wale ambao hawana malengo wanaonekana ni vipofu wanaotembea hawajui wanakoenda. Upepo ukija, yeye anapelekwa huku. Akisikia sauti kwamba imeambiwa hivi, Bwana amesema hivi, kwa sababu Bwana hakuwa yeye na malengo na ajui Bwana alisema naye nini kwa mwaka huo, ili mradi tu chochote kile anachoambiwa, as long as anaambiwa Bwana amesema hivyo, yeye anapelekwa kokote kule. Ni rahisi kurubuniwa. Hivyo tusiwe kama hivyo, tuwe tubadilike. Na ndio maana kila malengo yako lazima uyapange. Nataka mwaka 2026 nitembee katika viwango vya juu. Nataka mwaka 2026 nimsikie Bwana kweli kweli. Na jinsi ya kumsikia Bwana, nahitaji nifanye nini? Nahitaji nisome sana neno. Okay, nahitaji nisifu sana. Nahitaji niishi maisha masafi matakatifu. Nahitaji nipunguze muda wangu kwenye masocial media na nitumie muda mwingi kwa ajili ya Bwana. Nahitaji nifanye haya, ndio malengo, panga. Mwingine nataka kwa mwaka 2026 nimtolee Bwana kweli kweli, nijenge hazina yangu mbinguni. Wengine mpaka sasa hata hazina zao mbinguni hawajamaliza kujenga. Na lazima ukae, okay, kwa mwaka huu sikutoa sadaka kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kujenga hazina yangu mbinguni. Sababu ipi ilinifanya nisitoe sadaka? Mwingine anaweza akaangalia akaona ni kwa sababu nanunua nguo nyingi sana, na mwisho wa siku manguo yamejaa makabatini kila siku, yamejaa mengi, hata kuvaa huyavai. Ni takataka mbele za Mungu. Sababu hata parapanda ikipigwa utayaacha duniani, hayajakusaidia kujenga hazina ya mbinguni. Mwingine kununua maviatu yamejaa kwenye makabati, hata kuvaa viatu vyenyewe havai, na mwisho anakufa na hivyo viatu ameviacha. Parapanda inapigwa, viatu ameacha duniani, havijamsaidia kujenga hazina yake mbinguni. Mwingine ni kwa sababu anatumia sana pesa kununua mavitu online ambayo hayana faida. Kwa hiyo mtu anaangalia, okay, mwaka huu nilifanya hivi. Mwingine sikuwa mwaminifu katika kumtolea Bwana zaka, na ndio maana uchumi ukawa unapigwa, milango imefunguliwa, kila fedha ninayoishika inapita tu mikononi. Ni lazima ipite mikononi kwa sababu ulinzi haupo. Sababu tunapotoa sadaka tunaweka ulinzi katika uchumi wetu, tunaweka ulinzi katika maisha yetu, tunaweka ulinzi katika sadaka. Tunampa Bwana moyo wetu, pale hazina yako ilipo na moyo wako upo. Unaongeza mahusiano na ukaribu na Yesu. Sadaka inamwita Mungu. Sasa vile vitu ambavyo vinachochea ukaribu wako na kumwita Mungu ulikuwa uvifanya, ndio maana mahusiano yako na Yesu yakawa ni mbali kweli kweli. Sasa mwaka huu 2026 unaangalia vile vitu vilivyokufanya uwe mbali na Yesu. Nifanye nini hivi vitu ili niviache? Nifanye nini hivi vitu ili niboreshe niwe karibu na Yesu? Ndio mtu anakaa chini anaandika. Anaandika. Kwa hiyo hili somo litakusaidia unapomaliza kusikiliza somo hili. Kaa chini, angalia malengo yale uliyofanikisha kwa mwaka 2025. Yawekee tiki kama ulikuwaga huna hiyo desturi ya kupita na kuyatia tiki, yawekee tiki baada ya kuyaandika. Alafu angalia peji nyingine, andika malengo ya mwaka 2026 ili Bwana akusaidie katika malengo hayo. Na kila unapokuwa unatimiza, weka tiki. Kwa kufanya hivyo katika ulimwengu wa roho inakuwa imethibitika hata hili limetimia. Na sababu ya pili au kitu cha pili sasa, angalia yale malengo ambayo Kwa mwaka huo hukuyatimiza. Sababu ipi ilikufanya usitimize? Yamkini ulikuwa huko bize sana na mambo ya kidunia. Sasa angalia, okay, kwa hivi vitu vilinifanya nikashindwa kutimiza hii, basi kwa mwaka ujao kwamba jitahidi hivyo vitu ufanyie kazi ili visijirudie tena, kwa sababu mtu anapojua kosa inakuwa ni rahisi kuto kurudia kosa. Kwa hiyo jitahidi sana makosa yale ambayo kwa mwaka 2025 ulikuwa ukiyafanya, mwaka 2026 jitahidi kuwa nayo mbali yale makosa, usiyarudie tena, na utaona mahusiano yako na Yesu na ukaribu wake uko karibu zaidi. Mwingine anaweza akasema mimi hata muda mwingi wa kuomba na labda anakosa. Angalia sababu iliyokuwa inakufanya ukose muda wa kuomba, ili mwaka unaokuja ukatembee tofauti, mafuta utakaotembea nao yawe ni ya kitofauti zaidi, ili hata majaribu yanapokuja njiani uwe na nguvu ya kustahimili yale majaribu, uwe na uwezo wa kustahimili yale majaribu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa active zaidi ndani yako, na Yesu mwenyewe ambaye anakuongoza katika malengo hayo anakuwa na wewe. Inakuwa ni rahisi kuyashinda, inakuwa ni rahisi kushinda. Kwa hiyo jitahidi kwa mwaka 2026, usiingie mwaka bila kupanga malengo. Usiingie mwaka ukiwa kama kipofu, maana vipofu ni wengi duniani katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu tunapopanga malengo tunaandaa future, tunaandaa yale yajayo. Imani ni kuwa na matarajio ya yale yajayo, tunakuwa na matarajio ya yale tunayoyataka kuyafanya kwa ajili ya baadaye, kwa ajili ya mwaka ujao, na Mungu anakusaidia kuweza kuyatimiza. Na ndio maana kwa yale ambayo umeshayafanikisha basi mshukuru Bwana. Na ndio maana tunapomaliza mwaka tunatoa sadaka kabla tujaingia mwaka mwingine. Baba, nakushukuru kwa mwaka huu 2025, ulikuwa pamoja nami, umenisaidia haya na haya na haya yametimia. Baba, sadaka yangu hii ni ya shukurani. Sadaka yangu hii Baba, naomba ikawa ufunguo kwa mwaka 2026, lango jipya ninaloenda kuliingia, Baba, niingie pamoja na wewe. Baba, kupitia sadaka hii, malengo haya ambayo nimeyapanga kwa mwaka 2026, Bwana wewe ndiye ukaniongoze. Masikio yangu, moyo wangu na roho yangu vyote nimevikabidhi kwako. Nafunga sauti zote ngeni zitokazo kwa adui kwa mwaka 2026, hazina nafasi kwangu. Ni wangapi wanaingia na maombi kama hayo? Mtu anafurahi tu mwaka umeanza, nafurahi. Twende na malengo. Tunataka kuwa askari wa Yesu, lazima tuwe na malengo. Hivyo somo hili la leo limekusaidia at least kuweza kuangalia, kuweza kujua na kuweza kujiandaa wewe askari wa Yesu. Huko tunakoenda, vita vya kiimani vinaenda kuwa vikali zaidi. Pasipo imani ya hali ya juu, wengi watayumbishwa. Lakini zaidi ya yote, Roho Mtakatifu tuwe naye sana kwa ukaribu, awe active 24 hours akisema nasi na kutusaidia kutuepusha na yale majaribu na mitego ya adui, ili muda wote tuweze kuwa na ushindi, kwa kuwa Bwana alishashinda pale Kalvari. Kwa damu yake akamshinda adui na mamlaka zake zote, na akatuweka huru, na tumekuwa huru, tena huru kweli kweli. Hivyo jitahidi, kaa chini, wewe ndiye unayejijua, panga malengo yako, panga mipango yako kwa mwaka 2026. Angalia yale ambayo umeyatimiza kwa mwaka huu, yawekee tiki, na yale ambayo bado, kaa chini, jiangalie vitu gani vilifanya ukashindwa kuyatimiza, na katika vile vitu fanyia kazi. Na je, nifanye nini zaidi kwa ajili ya kuboresha hivi nilivyotembea mwaka 2025? Nataka 2026 nitembee zaidi ya hapa, nifanye nini? Andika kwenye malengo ya 2026. Kwa kufanya hivi, mwaka 2026 utakuwa tofauti sana kwako. Bwana nakupenda sana.
Maana umeyasikia haya. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, mfalme wa amani, simba wa Yuda, mwamba wa kale, niko ambaye niko. Asante Baba kwa kusema nasi, asante kwa kuzidi kufunua akili na mioyo yetu na ufahamu wetu. Asante, tunakushukuru Baba, asante kwa kuzidi kutupa hekima na hali ya juu katika maisha yetu. Tunakushukuru Baba, asante kwa kutupa maarifa ya kupanga malengo, maana pasipo malengo ni kazi bure, ni sawasawa na pasipo imani ni kazi bure pia. Asante Baba, unatupenda, ndio maana unapenda askari wako tutembee kwa viwango vya juu kwa mwaka ujao, mwaka 2026. Askari wako wengi wakainuliwa, mavuno mengi yakavunwe, wengi wakatubu na kuingia ufalme wako wa mbinguni. Asante Baba, tunakushukuru. Tazama watoto wako hawa, kila mmoja mmoja, madaftari yao, makaratasi, peni na penseli hizo ambazo Baba wanaenda kuzitumia kwa ajili ya kuandika, na achia damu yako ipite ikasafishe Baba ufahamu wao ukawasafishe, na akili zao ukawasafishe, masikio yao pia ukawasafishe Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Baba, ukawasaidie, ukawape hata hekima katika kuandika watoto wako hawa, ili Baba viwango vya kiroho katika mwaka 2026 wakatembee navyo, tukatembee navyo vya hali ya juu kwa ajili ya kujenga ufalme wako wa mbinguni na kubadilisha ufalme wa dunia kuwa wako wa mwana kondoo. Sante Mungu wa rehema, sante Simba wa Yuda, sanda rabo shente, sante ripo sanda, sanda rabo shente riko robo sanda rapa shanda rabo sente riko robo sanda. Sante Mungu wa miungu, asante El Shaddai. Sante Baba, tunakushukuru. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Pokea sifa Baba. Asante, tunakushukuru hata tunapoenda kumaliza mwaka huu. Sante Baba, tunakushukuru kwa kuwa unatupenda. Sante Mungu wa rehema, asante Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.